Wa Mungu, masaa haya tunamshukuru Mungu sana kwa kupata nafasi ya pekee kwa ajili ya kuja live na kuja hewani kwa ajili ya vipindi muhimu. Nasi tuliopo mbele yenu ni watu ambao ni idara ya vijana Kanisa wa Adventista wa Sabato Kibamba-kati. Nasi tunakuletea masomo ya muhimu sana ambayo yanakugusa na kukufundisha na kukukuza kiroho. Yanataka wewe umjue Mungu zaidi. Ninayeongea ni mimi Godson William Makange nikiwa na mwenzangu
Lilian Sadikia.
Dada Lilian. Hivi kusudi kubwa la kujifunza hili juma zima la maombi la vijana ni nini?
Na katika juma hili tutakuwa na vipengele 7 muhimu katika juma la kielektronic, vipengele 7 muhimu kwa ajili ya uinjilisti mjini.
Uinjilisti mjini. Tutakuwa na wainjilisti mbalimbali wengi ambao watatufundisha neno hili la Mungu.
Ndio.
Nadhani tunaweza kujifunza vitu vya muhimu vingi ambavyo vitatujenga kiroho. Unawaambiaje watazamaji wetu?
Ningependa kuwakaribisha wote kuwepo katika uwepo wa Mungu siku ya leo, na ninawasihi kutokosa kabisa, maana nina matumaini ya kwamba mtabarikiwa.
Amina. Ndugu mtazamaji, usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Naamini kwa siku 7 tutakuwepo tukijifunza neno la Mungu. Dada Lilian, hebu unawaambieje watu wa Mungu hawa wanaotutazama katika?
Ningependa kuwakaribisheni nyote wiki nzima bila kukosa, maana ni matumaini yangu kwamba mtabarikiwa.
Karibuni sana, na kwa kufungua basi niwakaribishe katika chaneli yetu hii ya Kibamba-kati SDA Church ambayo iko live na wewe mchana huu leo au jioni hii ya leo. Wewe unapotutazama hapo ulipo, fumba macho na upate kuomba pamoja nasi. Dada Lilian, unaweza ukatufungulia kwa ombi kabla tujamkaribisha mgeni wetu kwa siku ya leo.
Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kutupatia kipindi hiki tunapoenda kukianza rasmi. Tunaomba watu wako wakapate kubarikiwa katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Amina. Pia katika juma hili kutakuwa na kwaya. Dada Lilian, tumealika kwaya ngapi ambazo zitatuhudumia kwa siku hizi 7?
Ndio. Wiki hii tuna kwaya nzuri sana. Tuna kikundi maalum, kikundi kizuri ambacho kinatubariki, kinaitwa kikundi cha Ngarakere. Pia tuna kwaya nzuri ya vijana kutoka katika kanisa la Adventista Sabato Kibamba-kati, pamoja na kwaya ya kanisa au tunahitaje kwaya kuu.
Naam. Kwaya kuu. Hao.
Naam, karibuni sana bila kukosa.
Karibuni sana. Na tukianza na mtu wa kwanza ambaye atatubariki, mwinjilisti huyu akiwa anajongea jukwaani kwa ajili ya kunena nasi kuhusu neno la Mungu. Tega sikio lako upate kubarikiwa. Tena kwa wakati huu tuna mgeni ambaye tunamuona mbele yetu, na huyu ni mwinjilisti. Mwinjilisti, karibu sana katika chaneli yetu hii ya Hope Channel Kibamba-kati SDA Church.
Asante sana.
Jumba hili la vijana la maombi ambalo linakusudiwa kufundisha watu neno la Mungu katika wiki hii nzima. Wewe ukiwa kama mfunguzi, ili jumba limekusudiwa kielektronia na kielektronic, tumeingia mtandaoni, watu wanatutazama. Neno la Mungu linatakiwa litangazwe na lifike kwa watu wote duniani. Lakini pale pameandikwa vipengele 7, hapo ndo pamenipa utata. Naamini katika hivi vipengele 7 wewe una kipengele kimoja ambacho utakigusia.
Ni kweli.
Sasa watazamaji wangu wanaotazama katika chaneli yetu siku hii ya leo wanaelekea kujifunza kitu gani? Kipengele hicho kinahusu nini na kinatuelekeza wapi? Karibu.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Labda tu nijitambulishe.
Karibu.
Ninaitwa Mwinjilisti Yusufu Daudi Zakayo, ninatokea kanisa la Waadventista wa Sabato Kibamba-kati.
Amina, amina.
Katika kipengele nitakachokizungumza katika siku ya leo kinahusiana na maombi. Katika maombi hayo kuna kipengele muhimu kinazungumza namna ambavyo Mungu anatamani kukuinua na namna Mungu anavyotamani kuniinua. Fungu tutakalolitumia ni la Zaburi, Zaburi ile ya 40, nitasoma 41.
Naam. Sawa.
Zaburi ya 41 na mstari ule wa 10.
Naam.
Zaburi 41 mstari ule wa 10, neno linasema, lakini wewe Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa.
Naam, unasemaje? Naam.
Katika fungu hili tunaona namna ambavyo mtu wa Mungu anaomba Mungu amuinue, anaomba Mungu amfadhili. Na inawezekana ninazungumza na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakawa na kilio kama ambacho alichokuwa nacho mtu huyu wa Mungu. Na katika maisha yetu ya kawaida kuna wakati ambapo inafika inahitaji kweli tuone namna gani ambavyo Mungu anaweza akatusaidia na kututoa katika hali fulani. Ninazungumza na watu ambao katika mazingira tofauti tofauti. Unajua tunaishi katika mazingira tofauti. Kuna watu wanaopatikana mijini na kuna watu wanaopatikana vijijini. Watu wanaopatikana mjini maisha yao ni tofauti sana na maisha ya vijijini. Lakini hebu ngoja nijikite kidogo kwa watu wa mjini. Maana najua watu wa mjini inawezekana kwa namna fulani wanaweza wakaelewa hichi ninachokisema. Namaanisha nini? Katika maisha ya mjini kuna harakati nyingi sana ambazo za maisha. Na katika harakati hizo wakati fulani zinaweza zikamfanya mtu asiwe tayari kuweza kupokea kile ambacho Mungu anatamani kuzungumza naye. Unajua namaanisha nini?
Naam.
Namaanisha kwa sababu ya muda kuwa ni mdogo, wakati fulani hata watu hawana muda wa maombi.
Yeah.
Wakati fulani watu hawana muda hata wa kusoma neno la Mungu. Lakini wakati fulani watu hawana hata muda wa kwenda kuwapelekea watu neno la Mungu. Yaani kwa maana ya kwamba kwenda tu kuwashuhudia wengine juu ya kile wanachokifahamu kwa Mungu wao ni changamoto. Kwa hivyo kila siku wao wanafukuzana na shilingi, wanafukuzana na hela. Sasa somo hili kwa maana ya fungu hili ni kilio cha huyu mtu wa Mungu juu ya Bwana wake. Namna ambavyo maisha ya mjini yalivyo na changamoto. Na hebu chukulia, vaa viatu vya huyu mtu anayetamani Bwana amfadhili na Bwana aweze kumuinua. Lakini kwa nini maombi? Ukisoma katika nukuu za Mama Ellen White, kitabu kinaitwa Step to Christ, ukurasa wa 98, inazungumza kwamba maombi yasiyokoma ni muungano wa roho na Mungu usiovunjika, ili uhai kutoka kwa Mungu uingie katika maisha yetu na kutoka katika maisha yetu usafi na utakatifu vitiririke kumrudia Mungu kunasababishwa na maombi. Kwa hivyo nikutie moyo wewe uliyeko mjini, usiache maombi.
Asante.
Ndio.
Lakini katika swala hilo, ili nipate muktadha mkuu, kwa nini maombi?
Ndio. Ndio.
Na kuna faida gani nikiwa mtu wa maombi?
Ndio.
Hili ndilo kusudio tunataka kujifunza siku ya leo.
Ni kweli.
Hebu tupate kusikia na watazamaji wetu kwamba kwa nini maombi.
Ya, kama ambavyo tumenukuu kitabu cha Step to Christ, inaeleza maombi yale yasiyokoma ni muunganiko baina ya Mungu na mwanadamu. Maana yake ni nini?
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba popote unapokuwa, haijalishi upo katika mazingira gani, tambua ya kwamba mbingu ziko pamoja na wewe.
Ndio.
Na kwa kuwa ziko pamoja na wewe, zinatamani wewe ujiunganishe na hizo mbingu. Na njia pekee ya kujiunganisha nazo ni kupitia maombi. Kwa hivyo hakuna udhuru kwamba nipo kazini siwezi kuomba. Waweza kuomba kimoyomoyo na Bwana akakusikia.
Amina.
Kwenye eneo lako la biashara waweza kuomba kimoyomoyo na Bwana akakusikia.
Amina.
Maombi ni muhimu, maana maombi tunasema ni uhai. Maisha ya kiroho bila maombi ni maisha yaliyokufa.
Tunakutana na changamoto gani katika hili swala la maombi?
Ndio.
Kwa nini watu hatuombi? Kwa nini watu wengi wamekuwa wavivu kwenye kuomba?
Ndio.
Na tukutane na nini ili au tujifunze kitu gani au tuamue kuwa watu wa maombi? Kitu gani kitusukume au kitu gani kinatuzuia tusiwe watu wa maombi?
Unajua wengi, ndugu mtangazaji, wamekuwa ni watu wa matukio. Akiumwa ndipo atatafuta namna ya kuomba.
Kabisa.
Akipata changamoto kwenye kazi yake au kwenye biashara, atatafuta wachungaji wako wapi, wainjilisti wako wapi, wazee wa kanisa wako wapi ili wamuombee. Lakini yeye mwenyewe hana muda wa maombi. Na ni kwa sababu tu hajatambua maombi yana nguvu kiasi gani.
Kabisa.
Laiti tungetambua nguvu iliyoko kwenye maombi, tusingekuwa tunahangaika kiasi hicho.
Na ndio maana tunajifunza ya kwamba Mungu tunatamani atuinue, tunatamani Mungu atufadhili, peke yetu hatuwezi.
Amina.
Nikutie moyo hata wewe ambaye una changamoto, wewe unayefanya biashara, unayefanya kazi, unaona mambo hayatokei kama ambavyo ulitamani, jenga maombi katika biashara yako, jenga madhabahu kwenye biashara yako.
Naam.
Katika kazi yako, jenga madhabahu kwenye kazi yako.
Amina.
Katika familia yako, jenga madhabahu kwenye familia yako.
Amina.
Na kwa kufanya hivyo utaona tu mambo yanatokea.
Kabisa.
Ndio.
Sasa mtu wa Mungu, umetushauri vizuri na tumesikia neno la Mungu linatutia nguvu kwenye swala la maombi.
Ndio.
Nafikiri watazamaji wanaotazama sasa hivi wanatamani sana kupata msaada wa kuombewa ili wapate nguvu za kuweza kuingia kuwa wana maombi. Wasioona maombi ambao mpaka wakutwe na jambo gumu ndio waanze kumtafuta Mungu. Wazoe kumtafuta Mungu hata angali wakiwa kwenye hali nzuri. Na kukaribisha uweze kutupatia ombi. Umuombee mtazamaji, utuombee na sisi, na sisi wenyewe pia Mungu aendelee kututia nguvu tunapodumu kuwa watu wa maombi.
Asante sana. Basi na tuombe.
Karibu.
Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, asante kwa muda huu ambao umetupatia nafasi ya kusikia mausia yako. Na sisi tuna kilio, tunakuja kwako, tunatamani Bwana ukatuinue, tunatamani Bwana ukatufadhili. Ninajua yuko msikilizaji na yupo mtazamaji mahali fulani, yupo katika changamoto, amezama katika tope na hajui atokeje. Ninamwombea Bwana ukamsaidia akavuke katika hiyo changamoto yake. Lakini amsha roho ya maombi ndani yetu, tusitangatange, tusipapalike tunapopitia magumu, tutambue ya kwamba wewe upo unayepokea haja zetu. Tusaidie basi tukae watu wa maombi katika biashara zetu, katika familia zetu, katika kazi zetu, tukakuinue katika maombi. Ndivyo ninavyoomba katika jina la Yesu. Amina.
Amina, amina. Mwinjilisti, tunashukuru sana kwa somo zuri.
Asante sana.
Naamini mtazamaji tunamkaribisha tena kwa siku ya kesho ili aweze kuendelea kujifunza kipengele namba 2.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amen. Nawe pia ubarikiwe sana.
Amina, amina, nashukuru. Karibu, karibu tena kesho kwa ajili ya kipindi cha 2.